Chapesa Media, hao ni mashabiki wa klabu ya Simba wakiwa na furaha na bashasha. Huyu ni Mwakitalima, huyu hapa.
Labda niseme leo sisi hatukutaka, hatujafanya ukorofi wowote. Mechi ilikuwa ngumu, wachezaji wetu wamepambana, lakini baada ya Kibu Denis kuwakanda kabisa jioni magharibi ya roho, Waarabu wa Jangwani wameanza kutuletea vurugu. Walibeba bendera za kukodiwa, Waarabu walimfuata refa wakaanza kumfanyia vurugu baada ya kuwakanda. Lakini sisi Watanzania tumewavumilia sana Waarabu, tumekuwa kimya mno mpaka Waarabu walikuwa wanaendelea kutupanda kichwani. Lakini leo Waarabu wameanzisha ubaya, si tumewapelekea ubwela. Huu mpira mechi ilikuwa inaisha vizuri, wachezaji wa Simba wamepambana, wamelipata goli la pili dakika magharibi ya roho, Waarabu wamegeukia kibla, lakini walianzisha vurugu kumpiga refali. Pia mashabiki wao wa kukodi walianza vurugu ya kuturushia mawe. Tumechoka uvumilivu. Wenzetu wanaovaa majezi ya manyokanyoka wamefanyiwa vurugu kubwa sana jana Lubumbashi. Tunaonekana Watanzania sisi walokole sana. Sasa hivi na sisi ulokole hatuuwezi. Tunawaambiaje? Ubaya ubwela. Na sasa hivi 225 tunawaambia kabisa tutakwenda kukutana nao huko huko kwao 225, tutawaletea ubaya ubwela huko huko kwao. Leo Kibu alisema atawapelekea pumzi ya moto, na leo Kibu kawapelekea pumzi ya moto. Mwanaume kawapiga kamba mbili, tena kawapiga kwa free header ambazo amepewa na Mwenyezi Mungu. Zile rasta sio za masiara bwana. Na leo waziri wa maji wanasema eti Dar es Salaam kuna shida ya maji, basi leo waziri wa maji Awesu Awesu amegawa maji mno uwanjani leo. Niwaambie wanasimba, tuko nafasi ya pili kwenye group, tunakwenda kuitafuta robo fainali. Bado kuna mtu tunamtaka hapa, CS Constantine atupe pointi zetu tatu, tubaki na pointi 9 hapa nyumbani, twende kule tukatafute pointi yetu moja tu, tuwe na pointi 10, tuwaonyeshe ubaya ubwela.
Pengine dirisha la usajili limefunguliwa saa 6. Unaona Simba ikienda kufanya maboresho sehemu gani?
Maboresho watakwenda kukutana na mtoto wa mfalme, watakwenda kukutana na mtoto wa chifu Elimpaz ndani ya nyumba. Kwa hiyo niwaombe tu viongozi wa Simba watuletee tena lijitu lenye shida ya magoli kama Limedi Kagere vile, liwe vile vile kama Limedi Kagere, lije pale liwafukunyue, tuwafukunyue. Na niwaambie Watanzania, wana Simba, msikate tamaa ya kuja uwanjani. Njooni mpate burudani, nunua tiketi yako wewe, njoo upate burudani. Hakuna burudani nyingine Tanzania zaidi ya Simba Sports.